Makofi mengi. Asante. Kitendo kinachofuata, Mheshimiwa Spika, baada ya waheshimiwa wabunge kukabidhiwa vitendea kazi muhimu, bunge letu ni la kisasa. Neno kutoka kwa waheshimiwa wabunge, na wa kwanza nimwite Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima. Kwa heshima na taadhima, karibu.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ndugai, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Tulia Ackson, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameniwezesha siku ya leo kusimama mbele yako Mheshimiwa Spika na kula kiapo cha utiifu kama mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana Mungu. Lakini naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwa na imani kubwa sana na mimi. Imani hii ambayo nimeupokea kwa uzito mkubwa sana kama muujiza, ikampendeza aniteue niwe mbunge, niingie kwenye chombo hiki cha kutunga sheria, akiamini kwamba nina mchango wa kuweza kusukuma maendeleo ya nchi hii. Namshukuru sana. Aidha, natambua kwamba kazi inayoiendea ni kubwa, ni kazi inayohitaji uzalendo, ujasiri, umakini na ushirikiano. Kazi hii naamini nitaifanya kwa sababu nguzo kubwa za kuifanya kazi hii zipo. Namwamini Mwenyezi Mungu yupo. Lakini ninaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais yupo. Naamini kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tupo pamoja. Naamini Chama cha Mapinduzi kipo. Ninaamini wananchi wapo na sisi. Lakini katika yote naamini mimi kama mama, mimi kama Mrs., mimi familia yangu ipo pamoja na mimi ambayo ni nguvu yangu. Naomba nitambue uwepo wa mume wangu mpendwa Advocate Gwajima, wakili msomi, ambaye katika safari yangu ya utumishi wa umma na uongozi amekuwa na mchango mkubwa sana. Hata sasa majukumu haya yalipoongezeka hata niacha, nami nitakuwa na amani tele nitokapo nyumbani, niendapo kazini na nirudipo. Namwomba aendelee kunipa ushirikiano. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hapo, nipo nimekuja nasubiri kutumwa kazi, tujenge nchi yetu pamoja na wazalendo wote wapenda mabadiliko wanaotaka kuiona Tanzania inakwenda kwenye ngazi nyingine kwa kadri ya maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Naomba ushirikiano wenu wote, ushirikiano wangu mmepata. Asante sana.
Asante. Tuongeze tena makofi mengi kwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima.